Nataka nizungumze kidogo juu ya kujilinganisha na wengine na kujiona hufai. Biblia inasema wakati wana wa Israeli walipoenda kuipeleleza nchi, walitumwa watu 12 kutoka katika makabila 12 ya Israeli. Na Biblia ninayosoma inaniambia walipofika kuipeleleza nchi, watu 10 walikuwa wana mashaka binafsi na watu wawili walikuwa na uwezo. Kwa hiyo katika kila watu 12, watu 10 ni waathirika wa self doubt. Na leo asubuhi nilikwambia juu ya mashaka au kujionea shaka, mashaka ya ndani au mashaka binafsi, self doubt inasababisha kuondoa self confidence, inaondoa ule uwezo wa kujiamini na ujasiri wa kukabiliana na mambo, lakini unakusababisha ushindwe katika mambo unayoyaweza. Self doubt kazi yake ni kukusababisha ushindwe katika mambo unayoyaweza. Na tatizo hili la kushindwa katika mambo unayoyaweza, katika watu 12, watu 10 ni waathirika na watu wawili ni watu ambao wameangalau ndani yao wana upungufu au wana self doubting ndogo. Na hawa Caleb pamoja na Joshua waliporudi katikati ya watu, wale watu 10 wakasema tumeenda na tumejiona sisi kama mapazi juu ya self doubting. Tumeona kama mapazi, tumejiona hatufai, tumejiona tu wanyonge, tumekuta wanefili, majitu, watu wenye nguvu. Self doubting. Na lakini akasimama, wakaushawishi mkutano nao wakapata mashaka binafsi, wakakusanya mawe, wakaamuru Joshua na Caleb na Musa wapigwe mawe. Nguvu ya self doubt, uwezo kukataa kujionea mashaka ya kitu ambacho unakiweza. Lakini Caleb na Joshua wakawazuia watu, wakiwaambia kwamba sisi tuna positive mindset, achana na hawa ambao wana negative mindset juu ya nchi ambayo Mungu ametupa kuiendea. Tutapanda, tutawapiga na tutawaondoa kwa hakika. Kwa hiyo wakawazuia, lakini kilichotokea ni utukufu wa Mungu. Malaika wa Mungu alishuka na akawatenga Musa na lile kundi, na hapo ndipo ambako baadaye walienda wakaipiga nchi, na leo Israeli ipo kwenye ramani ya uso wa dunia. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Mashaka binafsi, mashaka ya ndani ni kukataa mambo ambayo unayaweza.